Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna ndoto inayohusu nyoka. Ndoto inayohusu nyoka ina maana gani? Mamilioni ya watu leo wakiota wanaota nyoka, aidha wanawang'ata nyoka, wanaongea nyoka, wanakula nao nyoka, wanakula mayai yao nyoka, wanawakimbiza nyoka, wanawavamia, au nyoka wanawang'ata, au nyoka wanawavuta kwenye mto, na vitu vingi sana ambavyo kihalisia ni vitu vya kushangaza dunia. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho utaweza kukusaidia kwenye safari ya maisha unapokuwa unamtafuta Mungu, unapokuwa unahitaji Mungu akusaidie, unapohitaji Mungu atembee na wewe, unapokuwa unahitaji Mungu afanye mapenzi yake kwenye maisha yako. Ndoto ya nyoka tunaiona wapi kwanza? Kabla ya kuiangalia, tuangalie nyoka kwenye maandiko tumemwona wapi? Kwanza tulimwona nyoka anamdanganya Adam na Hawa, na baada ya kumdanganya, ina maana Adam na Hawa wakatoka kwenye uwepo wa Mungu, na hapo ndipo ukawepo au ikawepo vita na uadui kati ya nyoka na mwanamke. Ina maana uzao wa tumbo lake na nyoka. Ndio maana unashangaa majoka mengi na roho chafu zinapenda kuwavamia wanawake kwa sababu kuna uadui. Lakini pia na watoto wanapokuwa wanakaribia kuzaliwa, mimba nyingi zinaliwa na majoka au nyingine zinapotea. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya shetani juu ya ile laana. Lakini pia nyoka tunapomuona tunambonda kichwa, ina maana nyoka anatembelea tumbo, tena anakula mavumbi. Lakini tunaona joka pia linatokea kwa Bwana Yesu alipozaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni laana hiyo hiyo inayoshambulia kati uzao wa mwanamke na joka. Tunaona joka jekundu linataka kumla Mariamu na kummeza na mtoto, lakini mtoto anachukuliwa mbinguni, Yesu Kristo, Yesu Bikira Maria, ina maana anaenda kufichwa. Ina maana na joka linatoa maji kama mto, lakini ardhi au nchi inamsaidia yule mwanamke. Kwa hiyo tumeona majoka mengi, lakini pia kuna majoka ambayo tunayaona pia yapo kwenye maji ya Leviathan. Kwa hiyo kumbe majini kuna majoka ambayo ni Leviathan, lakini ardhini hapo kuna majoka na nge ambavyo hivyo vilikuja kumdanganya Adam na Hawa. Ndio maana ukiona kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anakuambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo anaonesha joka ni na pia tunaona joka ni Ibilisi. Tunaona vita ilitokea mbinguni kati ya malaika Mikaeli na majoka, na joka likarushwa hadi mahali pake hapa kujulikana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 na ule wa 11 tunaona wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Lakini mstari wa 12 tunaona vita inatokea, shetani anarushwa duniani na akiwa na ghadhabu kubwa, ambaye alikuwa ni joka. Kwa hiyo joka huwa ni shetani. Kwa hiyo tunapokuja sasa kutafsiri ndoto yako ya nyoka ambayo inakusumbua, lazima tujue hayo kwenye matukio, lakini tuone nyoka amefanya nini na nyoka tunamchukuliaje, lakini pia kwenye matukio ya kila siku. Na wewe je, ukimwona nyoka unajisikiaje? Au ulivyomuona nyoka ndotoni, ni nini kilitokea? Nyoka wa kijani inaonyesha ni roho ya udanganyifu, lakini nyoka mweusi inaonyesha ni ishara ya mauaji ya uadui wa karibu. Ina maana ni adui wa karibu anayejifanya mwema wenda, lakini kumbe ni mweusi, ni joka ambaye anataka kukuletea madhara, ni nyoka wa kichawi. Lakini joka jekundu ina maana hilo tunasema ni dragoni, joka ambalo ni hatari la angani linalomeza mafanikio yako, linalomeza hatima yako. Tunaona hatima ya Yesu Kristo ilikuwa mashakani baada ya lile joka jekundu lilipotaka kumeza, lakini Baba akampeleka mtoto Yesu Kristo kwenye kiti chake cha enzi, na Bikira Maria akapelekwa, akaenda akafichwa sehemu ambapo alienda kuhudumiwa na Mungu mwenyewe na malaika wa Mungu. Lakini pia tunaona kitu hichi cha tatu, tunaona joka la shaba, nyoka wa shaba. Kama ukiona ni nyoka wa shaba mithili ya Musa, Watu wanamwangalia ndotoni wanapona, jua huyo ni nyoka ambaye alitengenezwa mbadala wa nyoka wa kipepo ili aweze kumaliza kazi ya shetani. Lakini kuna nyoka ambaye alikuwa ni fimbo ya Musa, tunaona ni fimbo lakini inageuka nyoka. Sasa ukiona ndotoni fimbo inageuka nyoka na inazimeza nyoka nyingine, basi jua huyo ni nyoka wa msaada ambao ni muujiza wa Mungu wa mbinguni. Lakini pia ukiona nyoka wa zambarau, zambarau ni rangi ya heshima. Sasa ukiona nyoka wa zambarau, ina maana nyoka anayetaka kumeza heshima yako, labda ni mfanyabiashara, labda ni mtumishi, labda ni kiongozi. Kwa hiyo nyoka ni adui anayetaka kuondoa heshima yako. Lakini nyoka wa kijani, wa gold au dhahabu, ina maana ni nyoka ambaye anataka kuiba utukufu wako, labda ni kwenye utumishi, ni kwenye biashara, ni kazi. Lakini nyoka wa kijivu ni nyoka anayetaka kuleta mauaji, anayetaka kukuua. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi, lazima uyazingatie, uyaelewe, uyajue, uyafahamu. Kwa hiyo nyoka ni nini? Nyoka ukimwona ndotoni, kwanza ni roho ya udanganyifu, ni roho ya mauaji, ni roho ya mateso, ni roho ya kutaka kumeza mafanikio yako na hatima, lakini pia ni roho ya mizimu ya ukoo inayolenga kuharibu kila kizazi, maana joka ndo falme wa giza. Kwa hiyo unapoona ukoo una mizimu, mizimu ile ni mifumo ya majoka ambazo ni falme na mamlaka. Sasa kuna falme na mamlaka kwenye ukoo, falme na mamlaka kwenye wilaya, falme na mamlaka kwenye taifa, falme na mamlaka kitaifa na kimataifa. Kwa majoka yanakuwa yanatofautiana ukubwa. Lakini pia ndo maana ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, ili tuweze kupingana na hila za shetani, na ambazo ni falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Ndio maana unashangaa wengi watumishi wa shetani ambao ni waganga, wachawi na mizimu na mapepo na majini wanatumia majoka katika kazi zao. Lakini pia na watumishi ambao si waaminifu wanatumia majoka katika huduma zao. Kwa lazima tufikie hatua tumjue Mungu, tumwamini Mungu, tumwombe Roho Mtakatifu aweze kutufunulia mambo mengi sana yanayoendelea rohoni. Tunapotembea na Roho Mtakatifu anaweza kutufunulia, kutujulisha, kutuelekeza, kutuelewesha ili tuweze kulindwa naye na kumtukuza Baba yetu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni akulinda, akubariki, akupe neema ya kujua, kufahamu na namna ya kuweza kutembea katika ushindi. Kumbuka hapa duniani una uwezo wa kumwona ni mtu ni rafiki yako, lakini ndotoni unaona amegeuka nyoka, au ni ndugu yako, ndotoni unaona amegeuka nyoka, au ana kichwa cha nyoka lakini chini ni kama samaki. Jua ina maana ni roho za majini, majoka ya Leviathan ya majini yanayolenga kumeza hatima ya maisha ya wanadamu, kufunga miguu ya wanadamu, kukudanganya, kukuletea hofu ili uweze kumwacha Mungu na kuishi maisha yasiyokumpendeza Mungu. Kwa hiyo hakikisha una cancel kila mipango ya adui, hakikisha unatembea na nguvu ya Mungu, hakikisha unaomba rehema, hakikisha unafunga, hakikisha unampenda Mungu na kuacha uovu, maana ukizidi kuishi kwenye dhambi, ina maana hauwezi ukamshinda shetani. Walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, ina maana neno la Mungu. Soma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11, lakini pia na wa 12 tunaona shetani anarushwa chini na malaika Mikaeli na kuangamia. Lakini pia tunaona joka ambaye ni Ibilisi, shetani, anagombania mwili wa Musa akigombana na malaika Mikaeli. Baadaye Mikaeli anamwambia na Bwana akukemee. Kwa hiyo shetani unapomwona popote mkemee, kemea kila giza, kemea kila matendo mabaya. Na shetani muda mwingine anaweza asije kwenye mfumo wa jitu linaloonekana, bali mawazo mabaya, hisia mbaya, akili mbaya, hofu, mashaka, kutoamini, maneno mabaya, roho chafu, uzinzi, giza na mambo machafu yanayoendelea kwenye maisha yako. Anza kumpenda Mungu rafiki yangu, maana dunia hii bila kumpenda Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Nawapenda. Mwamini Roho Mtakatifu, mpende, atakuongoza, atakufundisha, atakuelekeza. Mtegemee yeye, yeye atakusaidia kwenye safari ya maisha yako hapa duniani. I love you in Jesus name. Amen. Shalom.